Unajua mimi nakupenda.
Mimi najua unanipenda lakini si unajua mimi kwanza mimi mdogo. Alafu mrefu kwanza alafu ananiambia kwamba yule mama unayotembea naye ni mtu mkubwa.
Nani anakwambia hivyo?
Si mtaani wanafunzi wenzangu wanakuwa wananiambia, mwanangu utakufa. Naambia
Sikiliza nikwambie. Yaani hao watu siwajali kabisa. Nisikilize mimi. Ushaelewa?
ndio.
Yaani kila kitu unachokitaka utapata, sawa?
Kweli.
Ehe. Yaani wewe kazi yako hii?
Moja.
Ehe, jua nilichokupendea kitu gani. Sawa. Yaani ukicheka tu yani.
Mwenzako na aibu.
Bwana hata mambo yako ni bwana unaniuzi hivyo, eh?
Alafu mimi babu yangu aliniambia, mjukuu wangu jitahidi usianze mapenzi ukiwa mdogo.
Ah ah.
Basi nimejitunza. Mimi ni kijana bado mimi kijana mwenzako.
Kwani mimi sitaki stori hizo bwana. Hebu nibusu.
Mimi na aibu.
Nibusu.
Na aibu.
Basi mimi unaniuzi hapo tu bwana. Hebu
Subiri, nasikia simu inaita. Wewe babu yangu anapiga. Babu yangu anapiga.
msikilize, usiogope.
Sijui nitamwambiaje.
Wewe pokea.
Usiongee sawa. Nani? Babu. Shikamoo. Mimi nipo chuoni hapa ndo si nikwambia hii wiki ya mtihani. Ndo nipo chuoni mwenzako hapa nasoma, napambana na kaza. Nataka nani si uniambia nikiwa kwanza unanunulia baiskeli. Ndo nakaza sasa. Babu yangu alinifuatilia nafikiri mimi msichana.
Unajua mwenyewe.
Kwa kama nilivyokuambia baby, alafu unajua nini? Kama nataka unibadilishie simu.
Sikiza kwamba sio simu tu.
Kweli.
Yaani kila kitu unachokijua wewe mimi nakununulia.
Na enjoy. Na enjoy mimi. Jamani, yaani siku ukiniacha lazima nife. Najua.
Nakuacha vipi?
Najua. Nitaishije bila wewe?
Ha, mimi siwezi kukuacha.
Kweli. Jamani. Najinyonga.
We. Hapa ndio chuoni hapo.
Shikamoo.
Hakuna, hapa ndio chuoni nakuuliza.
Sasa ndo nipo na chuoni hapa na mwalimu.
Huyu ni mwanafunzi mwenzio?
Sio mwanafunzi, mwalimu.
Kumbe nani? Pumbavu. Yaani kila siku mimi natupa hela zangu na kwenda zangu huko, nahangaika nauza viwanja, majumba, kila kitu kwa sababu kusoma chai. Hapa ndio chuoni hapa.
Nisamehe.
Hapa ndio chuoni nakuuliza.
Samehe.
Pumbavu kule.
Tuko field.
Wewe uko field. Field wa team field utajua mwenyewe. Aneba. Wewe kumbe hujanijua mimi natupa pesa zangu kila siku kwa sababu yako wewe. Pumbavu wewe usikie. Pumbavu. Wewe ndo unampangisha sana mjukuu wangu. Mjukuu wangu mimi elewi kwa sababu yako wewe. Mjukuu wangu kila siku yani nenda chuoni mimi nalipo hela kwa sababu yako. Kwa nini lakini unafanya hivyo? Sasa mama naye. Sikiliza. Yule mtoto mdogo. Alafu mtoto mdogo atakuja utamuua bure kwanza bado anasoma yule. Alafu wewe mwenyewe kuangalia kwanza ulivyowekwa. Kama Mungu akujalie mgeuka kidogo. Geuka kidogo naye basi kidogo nione kwanza. Yule mganga baba sika baba. Sikiliza. Nisikilize mimi, wazee si ndo tunahifadhi pesa mfukoni. Wewe mtoto mdogo ana kitu yule. Mimi mwenyewe nimekuelewa na nimezimikia goma muda mrefu sana. Sema kwa sababu nimekuja hapa nimeona mjukuu wangu anamiliki gari Santela kati yeye kuendesha hawezi, sio vizuri. Na unasemaje bwana? Fanya mipango basi hapo.
Nisikize kwa makini. Hivi una akili timamu kweli?
Nina akili sana mpaka ndo maana nakwambia hivyo.
No, una haya mtu mzima.
Sasa mtu mzima kwani?
Ujana wako umelia wapi?
Kwani watu wanaangalia ujana, watu wanaangalia hela.
Koma.
Mimi nakwambia ni unaona watu angalia kwanza watu hakuna.
Mwangalie mawani yake kama kobe. Tena unikome. Yaani mimi nimwache kijana nije kwako wewe.
Hata kijana na mzee nani unaweza kumudu?
Mwangalie kidevu chake kako na godoro.
Kijana mtoto tu yule pale, nisikize mimi mama.
Hebu toka hapa.
50 50 50 50 100 50 50 100 50 50 4 eti 4 100 100